Kuna mambo mengi sana. Nimefika hapa nimekutana na huyu, kuna kitu kimenimpress kutoka kwake. Kwanza kuanzia mavazi yake alivyovaa kuanzia juu mpaka chini, design fulani, nikimwangalia kama bana boy hivi, nikimwangalia kama nini, lakini nitapiga naye story ili niweze kujua huyu mchizi ni kitu gani ambacho leo amekuja kukionyesha kwenye kusherehekea miaka 10 ya EFM. Mambo vipi mzee?
Oa, poa poa.
Unaitwa nani?
Ah, bana mimi naitwa Sinza Loyo, Sinza Loyo. Mtu mwenye sinza yake mabegani.
Au sio? Wewe ni designer ama ni nini? Kuna namna fulani umevaa ni kama unavutia watu wengi, watu wengi wanakuangalia hapa wanavutiwa na wewe. Hichi kwanza ulichovaa ni nini? Unafanya shughuli gani ama kuna kitu chochote kina siri juu ya muonekano wako?
Hivi nilivyo mimi. Kwanza nianze kwanza na swali la kwanza. Mimi ni msanii au sio? Mimi ni msanii wa Bongo Flava, nafanya muziki.
Yeah.
Umeona? Alafu ndani yangu tena kwenye moyo wangu nikaja kugundua kuna kitu kingine tena ambacho ni kipaji cha udesign kama unavyoniona hivi.
Yeah.
Mimi bro, mimi na design naweza kukudesign wewe yani hadi ukashangaa. Si unajua? Alafu sio ya kwanza tu hii, mimi mbona na mambo mengi sana. Na mambo mengi sana.
Yeah. Umesema ni msanii wa Bongo Flava.
Mimi ni msanii wa Bongo.
Una ngoma yote ambayo tayari umeshafanya?
Ngoma tayari zipo 5 zipo YouTube. Andika.
Tupe kwanza kapela kwanza.
Kwa utamu gani huo utamu gani? Kwa uzuri gani huo uzuri gani? Kwa utamu gani huo utamu gani? Kwa uzuri gani huo uzuri gani? Kwa utamu gani huo utamu gani? Kwa uzuri gani huo uzuri gani? Kwa utamu gani huo utamu gani? Kwa uzuri gani huo uzuri gani? Bana sio poa.
Au sio? Sasa nimeona hapa kuna mpira lakini hii material ni nini? Hebu niambie.
Ili hapa vazi ni turubai.
Turubai.
Hili turubai ambalo linatumika kwa sababu ya maji, kwa ajili ya maji, kwa sababu ya mvua bro. Wewe mwenyewe ili hapo nalitumiaga au uongo au kweli?
Kweli.
Kweli.
Yeah.
Basi hapa turubai nikaamua nifanye nguo au sio? Nikaamua ni design nguo. Kwani turubai zenyewe hazifai. Watu wanakataa kuvaa turubai. What's your name? Hai make sense. Kwa nikaamua nifanye kitu ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo nilivyokula nikashiba, wingu likatanda jeusi, kinyamwezi, nikachukua turubai. Hivi unavyoniona nimeshaini Mnyamwezi.
Naona kuna turubai umechanganya rangi hapa, kuna hii ya rangi ya blue, lakini pia kuna nyeusi na kuna vitu kama cheni hapa pia umevinakshi hapa. Pengine kuanzia juu mpaka chini, mimi nikihitaji kupata hii design ya turubai niwe kwenye muonekano smart kama wako wewe, na kupataje na gharama zake zinakuwaje, ama utaratibu wa namna ambavyo mdau yote anaweza akapenda hii design yako?
Kwanza kabla ya yote hapa nilipo bro najitafuta, sijapata chochote, yani kwamba sijapata mtu ambaye anayenidhamini au sio? Yani suppose sijapata au sio bwana? Kwa hiyo siwezi nikasema nitaje bei kubwa au sio, na aliyakuwa mimi mwenyewe bado sijafanyaje, sijajipata. Kama ningevisha msanii mkubwa au sio, au kama ningevisha mtu maarufu akalisafirisha jina langu au sio, mimi na uwezo wa kupanga bei ambayo inayotakiwa kwamba mimi kwa mtu ambaye atakayohitaji aje kwa bei hapa, mimi nitafanyaje, nitampa. Lakini kwa sasa hivi ukija tutaongea au sio, unakuja tunaongea Kinyamwezi, unapendeza kwa bei rahisi tu Kinyamwezi.
Au sio? Labda pengine cha kumalizia mimi na wewe kwa siku ya leo, au vipi bwana? Hapa kuna mipira. Hii mipira madesigner wengi wanapo design kuna vitu ambavyo huwa wanajaribu kuvitoa, wanajaribu kuviwakilisha. Nataka kujua hii mipira wewe kwako inawakilisha nini? Kwa nini mpira hapa?
Kwa sababu mpira bro, kwanza wewe hapo ulipo mwenyewe kama wewe mwenyewe, hapo ulipo mwenyewe kama wewe mwenyewe, wewe unapenda timu yako, una timu yako, si ndio? Unapenda mpira, unapenda mpira, sio haupendi mpira?
Napenda mpira.
Unapenda mpira. Kwa hiyo sasa hii mipira mimi nimeileta kwa sababu gani? Yaani mimi nimepiga mahesabu kwamba hii hapa na hii hapa, kwamba yani ndio mchongo mzima, kwamba ndio mchongo mzima ambacho nilicho, yani ndio nilichokiwaza kwamba nikifanya mipira afu nikifanya vile aida yangu itakuwa baridi. Kwa hiyo sijasema kwamba eti niweke mipira kwamba tofauti au nimaanishe nini, kwamba huu ni mchongo tu wa ndoto yangu kwamba huu ipo siku niliwaza, ipo siku kwamba natengeneza mipira alafu natengeneza nguo za blue ziendane na mpira, yani niweke mipira.
Sawa. Sasa pengine kuna msanii unawishi na wewe uweze kufanya naye kitu, umvalishe kwenye kile ambacho anakifanya. Mimi nataka uongee na msanii ambaye ulikuwa unatamani, au vipi bwana, umuoneshe design yako, pengine na yeye kwake inaweza ikawa ya kitofauti.
Kwangu mimi kwa swala msanii bado sijafanyaje, sijakutana naye.
Mwambie sasa request kupitia Lokoma TV. Hii ni television ya watu na wasanii wote wanatizama hapa. Yaani sasa hivi wewe unaonekana duniani, tuko mjini au vipi?
Amini.
Sasa nataka ufikirie msanii upi ambaye unataka design umpelekee hizi idea zako, pengine aweze kukufikisha sehemu.
Bana, umesikia msanii yoyote kama unanisikiliza wewe msanii yoyote, mimi nakuhitaji. Sibagui, sichagui.
Mimi nitakuona jinsi ulivyo, alafu mimi nitakuvalisha. Najua jinsi gani nitakavyokuona uwe mnene kibonge, najua jinsi gani utakavyotisha, au sio? Utaonekana wa pekee, alafu utaonekana wa tofauti kuliko watu wote Tanzania au duniani kwa ujumla. Kwa hiyo wewe njoo tu, njoo kwa Sinza Royal, njoo kwa Sinza Royal, mwenye Sinza yake mjini, mwenye Sinza yake mabegani. Bana, mimi nakudesign. Kama una shughuli yako unapendeza, kama una harusi yako wewe na mpenzi wako, wewe na mchumba wako Kinyamwezi, yani kwamba oa, mimi siongee sana. Mimi siongee sana.
Bwana Royal Sinza, huyu hapa ni rais wa Sinza au vipi bwana? Ametisha sana na haya ni mambo ambayo yanapatikana hapa Uswahilini, viwanja vya Pekas Kawe au vipi bwana? Bwana umetisha sana, tutaendelea kuwasiliana vile ambavyo inawezekana au vipi? Talent ni kubwa sana, keep up, usikate tamaa kwenye unachokifanya au vipi?
Haina noma, haina noma.
Haina noma mzee.
Haina noma.
Yo.